Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi. Kwanza kabisa napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa nachangia kwa mara ya kwanza mwaka 2024. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai. Napenda nichukue nafasi hii kwanza kabisa kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri ambazo anazifanya kuwatumikia Watanzania. Watanzania wote wameona kazi ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu inavyofanyika kuanzia vijijini mpaka mjini. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikiwa kama mjumbe wa kamati ya Ardhi, Maliasili na Utalii, napenda kuunga mkono maazimio yote ya kamati yaliyosomwa na mwenyekiti wa kamati Mheshimiwa Timotheo Mnzava. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka jana tulikuwa hapa bunge likatoa maagizo na maazimio yakapitishwa. Katika maazimio hayo, Wizara ya Maliasili na Utalii ilikuwa na maazimio 10. Maazimio mengine yametekelezwa 4, mawili yanaendelea kufanyiwa kazi, lakini 4 hayajatekelezwa. Naomba niyasome. Katika maazimio mwaka jana tulikuwa tumeazimia yameshindwa kutekeleza. Kwanza ni mswada wa sheria wa mamlaka ya wanyamapori TAWA, lakini kushindwa kutekeleza mchakato wa kupandisha hifadhi ya misitu Tanzania TFS, lakini kushindwa kuanzisha mchakato wa sera zilizopitwa na wakati, lakini kushindwa kuchukua hatua za haraka kwa wawekezaji wa mahoteli na loji ambao walikiuka masharti ya mikataba. Katika maazimio hayo tuyatoa mwaka jana hapa ndani ya bunge hili na hayatekelezwa. Sasa ninaanza pale kwenye kushindwa kuchukua hatua madhubuti kwenye mahoteli yaliyoshindwa kutekeleza mikataba yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuliazimia na tukatoa maazimio ndani ya bunge hili ambayo ni maazimio ya bunge kwamba serikali irudishe zile hoteli ambazo watu walibinafsishwa lakini hawakuweza kutekeleza. Nini maana yake? Kuna hoteli ambazo toka zimebinafsishwa hazijawahi kufanya kazi, lakini kuna hoteli ambazo zimebinafsishwa lakini zina operate kwa kiwango cha chini. Mheshimiwa Mwenyekiti, baba hayati wa taifa Mwalimu Nyerere alijenga hoteli kila mkoa. Kulikuwa na Mbeya hoteli, Dodoma hoteli, Tabora hoteli, Musoma hoteli. Zote hoteli hizi zina operate kwa kiwango cha chini, ni bora zilivyokuwa kabla hazijabinafsishwa. Tulipitia azimio kwamba hoteli hizo serikali izirudishe kwa sababu waliopewa wamevunja mkataba, hawakuweza kutimiza masharti ya mkataba, lakini azimio hilo halijatekelezwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ziko hoteli kama Embassy Hoteli, Kunduchi Beach Hoteli, Mikumi na loji nyingi kule Manyara. Zote hizo zipo, zilikuwa za serikali, zilibinafsishwa, zinafanya kazi kwa kiwango cha chini sana. Embassy imefungwa nafikiri takriban miaka 14 sasa, pana uzio pale na iko katikati ya Dar es Salaam, lakini kuna Agip hoteli pale, ziko nyingi. Hivyo mwenyekiti, ninaomba bunge hili labda lije na utaratibu wa kuunda kamati ambayo itakuwa inafuatilia maazimio ya bunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine ambalo ningependa kulizungumzia hapa ni kusisitiza kwamba katika hizo hoteli tulimuita TRA wakati huo kabla huyu wa sasa Alikuja kwenye kamati na tukampa maagizo kulifanyia kazi hilo swala. Tunamuomba TRA wa sasa alifanyie kazi swala la hoteli ambazo zilibinafsishwa na hazifanyi kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala lingine ambalo ningependa kulizungumza kwenye Wizara ya Maliasili na Utalii ni swala la miundombinu mibovu iliyoko kwenye mbuga zetu za wanyama. Mheshimiwa Hawa Mwaifunga amezungumza hapa, lakini na mimi napenda nizungumzie hapo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mbuga zetu za wanyama zinatuingizia pato la taifa kama alivyosoma mwenyekiti hapa takriban asilimia 25. Lakini mbuga hizo za wanyama barabara zake ni mbovu, nachelea kusema kwamba ni mbovu. Katika mvua hizi za masika tumeona magari yakizama kule Serengeti na watalii wakishuka wakisukuma magari. Madaraja yaliyoko kwenye mbuga zetu za wanyama, dereva kama hajui kuendesha vizuri, gari inatumbukia kwenye maji. Niombe basi hii Wizara ya Maliasili na Utalii ishirikiane na Wizara ya Ujenzi waweze kuweka miundombinu mizuri kwenye hifadhi zetu za taifa, tukianzia na hiyo Serengeti ambayo inafahamika duniani kote, lakini pia Ngorongoro na hifadhi nyingine. Hayo madaraja ya Serengeti sio kwamba ninazungumza kwa kusoma kwenye karatasi. Tulikwenda Serengeti na nilishuhudia magari jinsi yalivyokuwa yanazama. Ni kitu ambacho nimekiona na ninaweza nikachelea kusema kwamba vile vidaraja ni vidogo, havifai kuwa kwenye hifadhi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba wizara ishirikiane, iangalie itatoa wapi pesa au itafanyaje ili iweze kujenga barabara zetu zilizoko kwenye hifadhi zetu, na ukiangalia kwamba pato la taifa asilimia 25 linatokana na wageni wanaokuja. Mheshimiwa Mwenyekiti, nirudi hapo hapo kwenye Wizara ya Maliasili na Utalii. Mheshimiwa Rais alitusaidia kuitangaza nchi hii kwa filamu yake ya Royal Tour. Sasa hivi wageni wanaokuja kwenda kwenye hifadhi wanakosa vitanda, nikiwa na maana kwamba mahoteli hayatoshi. Ndio maana ninatoa msisitizo kwamba mahoteli ambayo yameshindwa kutekeleza masharti ya mkataba serikali iweze kuyachukua. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala jingine ambalo ningependa kulizungumzia kwenye Wizara ya Utalii ni utangazaji wa hifadhi zetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hifadhi zetu za Tanzania zinapashwa zipewe uwiano mzuri wa kutangazwa. Nikiwa nasema nini? Tusitangaze Ngorongoro kila siku, Serengeti kila siku, ziko na hifadhi nyingine. Nitoe mfano hifadhi ya kule kwetu Katavi, na yenyewe pia inahitaji kutangazwa, manake ni hifadhi nzuri, lakini pia ina wanyama wazuri, ina twiga mpaka ina twiga mweupe ambaye hapatikani kwenye hifadhi nyingine zozote. Sasa iweje unapofungua ile chaneli ya Tanzania ambayo inatangaza unakuta unarudia hifadhi Serengeti, Serengeti shall never die, Ngorongoro hiyo hiyo, wakati kuna hifadhi nyingine. Tuweke uwiano, kama ni mwezi mzima unatangaza Serengeti, mwezi ujao tangaza Katavi National Park, mwezi mwingine tangaza Saadani, mwezi mwingine tangaza Gombe, tangaza huko Saadani, ili kuwe na uwiano. Mheshimiwa Mwenyekiti, nafikiri hawa waratibu wa haya matangazo wamenisikia. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala jingine ambalo ningependa pia kulizungumzia kwenye Wizara ya Maliasili na Utalii ni swala la kuweka mazingira rafiki kati ya wale wageni wanaokuja na sisi na mahoteli yaliyoko pia kwenye mbuga zetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mahoteli katika mbuga zetu ambayo chaji usiku mmoja ni takribani dola 1,400 kwa siku. Ina maana mtalii analala kwa dola 1,400. Hivyo basi niombe, kama mtu binafsi anaweza kujenga hoteli akatengeneza dola 1,400 kwa siku, ni kwa nini serikali isitengeneze hoteli ya aina hiyo hiyo ikatengeneza dola 1400 kwa siku. Yako mahoteli kama Four Seasons kule Serengeti na mengine mengi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikija kwenye Wizara ya Maliasili na Utalii, ninapenda kulisisitizia hilo na lifanyiwe kazi, lakini nakwenda Wizara ya Ardhi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye Wizara ya Ardhi nitakuwa na machache ya kusisitiza swala ya zile pesa dola bilioni 150 sawa na takribani hela ya Tanzania bilioni 346. Katika hizo pesa kuna swala la ujenzi wa maofisi ya ardhi kila mkoa. Niombe basi wakati watakapokuwa wanatoa hizi pesa za kujenga maofisi hayo kwenye kila mkoa, basi kwanza ningeomba ile ramani ya jengo ifanane, kwa sababu katika ripoti yao walisema watajenga ofisi katika mikoa 25, ofisi za ardhi. Niombe ili kuwe na uwiano wa pesa na ili ile pesa iweze kutumika vizuri, isionekane kuna upendeleo mkoa fulani na fulani. Kwanza ramani iwe moja ambayo itajengwa kwenye kila mkoa, hiyo ofisi ya ardhi. Lakini pili, yale matumizi ya pesa, kama mkoa wa Tabora utapewa bilioni kadhaa, labda let's say bilioni 80, basi na mkoa wa Katavi upewe pesa hiyo hiyo na ramani iwe moja, ili isije kaonekana kuna mkoa mwingine kwamba umeongezewa pesa kwa sababu ramani yake ni kubwa zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikitoka kwenye Wizara ya Ardhi, naomba nirudi Maliasili niende nizungumzie TAWIRI. Mheshimiwa Mwenyekiti, TAWIRI ni taasisi ya serikali. Hii TAWIRI, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni Tanzania Wildlife Research Institute ambayo inafanya research kwa ajili ya wanyama wetu nchini Tanzania, kuangalia kama kuna wagonjwa wamepata wanyama, lakini pia kuangalia mambo yote ya wanyamapori nchini Tanzania. Taasisi hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, ilianzishwa toka mwaka 1980, lakini cha kushangaza ndio taasisi ambayo inafanya research kwa wanyama wote, sijui kiboko, sijui tembo wameugua, sijui pundamilia wamekufa, sijui nini. Wote hao ndio wanafanya research kuangalia ni kwa nini wamekufa, manake ni scientific research. Lakini cha kushangaza taasisi hii haina jengo toka mwaka 1980, lakini taasisi hii inapewa bajeti ndogo. Lakini taasisi hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, niliona jengo lao la research kule Serengeti ni kama vinyumba nyumba fulani hivi vimekaa pale ambavyo vimeachwa muda mrefu bila kupakaliwa rangi. Alafu yeti unategemea taasisi kama hii ije na research ambayo itaweza kuboresha mambo ya wanyamapori nchini Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama kweli tunataka kuboresha mambo ya wanyamapori na kupata research nzuri kutoka kwa hii taasisi ya Tanzania Research Institute TAWIRI ambayo iko Arusha, tuna wajibu wa kuwapa bajeti ya kutosha, lakini tuna wajibu wa kujenga makao makuu ya taasisi hii, lakini pia tuna wajibu wa kwenda kurekebisha yale majengo yaliyoko Serengeti ambayo kwa kweli, Mheshimiwa Mwenyekiti, nachelea kusema ni majengo ambayo yako kwenye kiwango cha chini sana, nimeyaona kwa macho yangu. Hivyo basi nilikuwa naiomba serikali itilie mkazo kwenye swala hili la hii research ya TAWIRI. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukiweza kuboresha taasisi hii, tutajua ni jinsi gani tunakwenda kupandisha utalii wetu nchini Tanzania kwa faida yetu sisi, lakini pia kwa faida ya kizazi kinachokuja. Haiwezekani, Mheshimiwa Mwenyekiti, taasisi mwaka 1980 mpaka sasa ni almost 40 years, taasisi haina jengo, eti tunasubiri kupata results nzuri za kutoka kwenye taasisi hii.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa nafasi hii. Naomba tu niseme kwamba ninaunga mkono hoja zote za kamati na maazimio yote yaliyotolewa na kamati, na ninaomba maazimio ya mwaka jana na maazimio mwaka huu serikali isipoyatekeleza mwakani tunayaleta mpaka 2030 tutayaleta tena.
Asante sana Mheshimiwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.